Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli wametakiwa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada anazozifanya za kuwaletea wananchi maendeleo. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT akizungumza katika mkutano uliofanyika katika kata ya Makuyuni wilayani Monduli, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa ziara ya jumuiya hiyo ya kata kwa kata yenye malengo makuu matatu ikiwa ni kufufua jumuiya, kushukuru kwa uchaguzi pamoja na kukagua ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Leo kila siku kukucha rais anajitahidi kuhangaika na sisi. Ukienda kwenye elimu, rais hatujai kupokea hela Monduli kama hela ambayo sasa tumepata kwa ajili ya elimu ambayo tumetumiwa na hii awamu ya sita. Mimi mwenyewe nashangaa hizi pesa zinapatikana wapi? Anazipata wapi? Lakini ni huyu mwanamke, huyu mama rais wetu halali. Yaani kweli anahangaika kama mwanamke. Maana mwanamke katika nyumba yake siku zote halali, anahangaika kwa jua watoto wake watakula nini. Mimi hapa sasa hivi niko hapa, lakini najua nyumbani kwangu wanakula nini. Wewe sasa hivi umekaa hapa, lakini unajua mipango ya nyumbani kwako. Kwa hiyo yule mama hata akiwa nje anaelewa Tanzania nini kinaendelea. Yaani halali, apumzishe akili. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tumuunge rais wetu mkono kwa yale yote ambayo anajitahidi kutekeleza kwetu, na sisi kama viongozi tujitahidi kuyasimamia ipasavyo. Ndugu zangu, kama mimi ambaye sasa naona kazi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, kweli kama mwanamke ambaye ni kiongozi wa UWT, nasema UWT hatutadhamini mwanaume atakayegombea urais. CCM oye!
Oye!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi wilaya ya Monduli najilipua. CCM oye! Najilipua. Najilipua na ulinzi ni wa Mungu. Hatutadhamini mwanaume yeyote atakayechukua fomu ya urais. Sisi tuko na Samia Suluhu Hassan kwa sababu hatuna sababu yoyote ya kumpinga Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amesimama kama mwanamke hodari, shupavu. Hivi kweli nani ambaye alikuwa anaamini kwamba mwanamke ataongoza taifa hili? Huyu ni chaguo la Mungu. CCM oye! Kwa sababu wanaume hawangekaa watupe nafasi. Hili ni chaguo la Mungu.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya hiyo amewataka viongozi wa UWT wa kata na matawi kuhakikisha wanaongeza idadi ya wanachama hai wa jumuiya hiyo.
Sisi kama UWT tunayo mpango mkakati kutoka taifa hadi wilayani. Tumeambiwa kwamba kwa mwaka mzima tunataka tuingize wanachama 10,000. Wanachama 10,000 sio wachache na sio wadogo, na kazi yake sio rahisi. Kwa hiyo sisi wilaya Monduli tunazo kata 20. Kata zile 20 tukigawanya kwa 10,000, kila kata itabidi ingize wanachama 500. Tukasema kabla tujaitana kule tuje kuwaelezana huku kwanza sisi wenyewe. Tuone namna ya kuingiza wanachama 500 ndani ya mwaka mzima tutaweza. Tunatakiwa tutumie nguvu kubwa, tutumie hamasa kubwa ambayo itatufanya tuweze kukamilisha lengo la UWT taifa. Na sisi kama wilaya tumekubaliana kata ambayo itafanya vizuri tutawazawadia na tutashindanisha. Lakini pia hatutaweza kuvumilia kata ambayo hawafanyi vizuri na wao kila siku wanakuwa wa mwisho, wenzao wanafanya vizuri, tutashangaa. Lakini tutaanza pia na viongozi, kwa nini hawafanyi vizuri? Hivyo kama kiongozi ukijiona uko katika nafasi yoyote, kazi yako kubwa ya kwanza kuhakikisha chama kinakuwa hai, kuhakikisha wanachama wanajiunga na UWT, wanajiunga na Chama cha Mapinduzi, wanalipa ada. Ukiendelea kudelay, sisi tutaendelea sasa kuenda kwenye vikao vyetu, tukaona kiongozi huyu yuko pale, lakini hamna kitu ambacho kinachoendelea kwenye kata yake au kwenye tawi lake. Hivyo hatutaweza kuvumilia ndugu zangu. CCM oye!
Hata hivyo, katika kikao hicho mwenyekiti amefanikiwa kusikiliza maoni na changamoto zinazowakabili wanajumuiya katika kata hiyo.
Tuna changamoto kubwa kuliko maelezo. Unamkuta mama mwenye hali ya chini, unamwambia kikundi kipo, unda kikundi, maana kuna mkopo wa kina mama. Anafurahi kweli na kupiga vigelegele. Mwisho wa uchumi wake Ni kuku watano. Anaenda anauza hao kuku wote watano ili aweze kufanya hiyo mchakato wote ili kwamba aweze kupata zile hela. Lakini mwisho itatumwa kosa hili, itarudishwa fomu, sijui umekosea nini, sijui umefanyaje.
Lakini pia mwenyekiti, kwa akina mama hawa, kwa kweli sisi kwenye kijiji cha Mbuyuni hichi ambacho tunaishi, barabara ni mbovu kweli. Kilomita kutoka hapa mpaka kule kwenye kitongoji cha mwisho Lolera kilomita 8. Hawa akina mama wengine wanajifungulia njiani, gari haipiti, trekta haipiti, pikipiki haipiti, tutawaua akina mama hawa.
Mimi natoa lalamiko la sisi ambao ni wadau wa Chama cha Mapinduzi. Na hii inaleta shida kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi waadilifu, wanashindwa kufanya kazi kutokana na baadhi ya uzembe wa watumishi wa serikali. Hii inachangia kwamba leo katibu wangu hawezi kumfuata mwanamke akamwambia kuhusu chama kwa uzuri wake na jinsi chama kina mambo mazuri ya kumsapoti mwanamke. Kwa sababu sisi tulio wanyonge tunaumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namshukuru Mungu amekuweka kwa dhamana hii, utatetea haki ya wengi na sio haki ya mmoja.
Changamoto. Ndugu mwenyekiti, zifuatazo ni baadhi ya changamoto zinazowasibu wanawake wa Makuyuni. Moja, wanapewa mikopo wale ambao wana uwezo na sio wajasiriamali wadogo wadogo. Namba 2, vikundi kutopata mikopo kwa wakati japo vina sifa. Namba 3, gharama kubwa ya usajili wa vikundi. Usajili wa vikundi kimoja ni shilingi 150,000 pamoja na kufungua akaunti.
Moja ya changamoto iliyotajwa na wanajumuiya ni pamoja na gharama kubwa za usajili wa vikundi vya ujasiriamali, ambapo afisa maendeleo ya jamii kata anafafanua gharama hizo.
Hii 150,000 inakuja kwa sababu kwanza kuna gharama za kibenki ambazo hizo zinafahamika. Ukienda kusajili kuna gharama ambazo utaweka kwenye akaunti ili akaunti yako iwe active. Lakini pili, kuna gharama shilingi 25,000 ambayo hiyo ni kwa ajili ya hati pamoja na ada ya mwaka shilingi 25,000. Alafu hii nyingine, hiyo ni makubaliano yako wewe na yule mtu wa stationery.
Pamoja na hayo, mwenyekiti amepigilia msumari swala hilo na kutaka lifanyiwe kazi mapema.
Hata kweli juzi, kama wote mliangalia vyombo vya habari na kwenye mitandao na kwenye maredio, aliongelea sana. Alipopokea ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali, hili swala ilijitokeza kwenye ile ripoti, na Mheshimiwa Rais alijitahidi kusemea kwa nguvu zake zote hili swala, na alitoa mwelekeo, alitoa maelekezo kwamba hili swala sasa, kwa sababu inaonekana vikundi, hata rais aliona mama uliyelalamika, ili hata rais aliona, Mheshimiwa Rais aliona. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kwamba hili swala kwa kuwa hata mkuu wetu wa nchi aliona na tayari ashatoa maelekezo, lazima hili swala litashughulikiwa kwa kiasi kikubwa sana. CCM oyee!
Mimi ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.